Tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Ni maneno ya BABALEVO ambaye ameweza kuchapisha maneno kwenye mtandao wa Instagram ambapo anadai kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso, namna ya kuanza rasmi sasa kumsimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali stori yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naombeni zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso takapotoa tamko rasmi. Chini akaweka Simba. Aliweza kutoa maneno hayo BABALEVO ambaye ameonyesha wazi kwamba ameonyesha nia ya kuweza kumsimamia Mbosso baada ya kutangaza na kuweka kuthibitisha kwamba anataka kuondoka kunako lebo ya WCB Wasafi, na hivyo kudai kwamba wao tayari wameshaweka mambo yao sawa ili aweze kumsimamia, na kama kuna story yoyote ambayo itakuwa na uhusu wawili hao basi ipuuzwe kwa kuwa watakuja na tamko rasmi. Aliweza kuzungumza BABALEVO. Hii imekuja baada ya Mbosso Khan kuweza kudaiwa kwamba anataka kujitoa kunako lebo ya WCB Wasafi, huku wengi wakidai kwamba anataka kutoka, anataka kutoka Mbosso pamoja na Lavalava, kitu ambacho Mbosso mwenyewe hajaweza kukiri kwamba anataka kutoka, lakini watu wa karibu wa Diamond Platnumz wameweza kukonyeza kwamba anataka kuondoka kwenye lebo hiyo kwa kuwa kuna mtu ambaye amempata ambaye inatakiwa aweze kumsimamia. Mbosso Khan ambaye yeye aliweza kujiunga kunako lebo ya WCB Wasafi mwaka 2018 ameweza kupata mafanikio kibao kwenye mziki wake, huku akiwa ametoa ngoma kali ambazo zina ladha ya mapenzi ambazo ni tamu na zinazosikilizika, lakini pia ameweza kutoa ngoma ambazo zinachezeka, yani club bang, ambazo wengi wamekuwa wakivutia nao kutokana na uimbaji wake, huku wengi wakidai kwamba ni mtaalamu sana wa kuimba masuala ya mapenzi. Lakini safari hii Mbosso ameonyesha nia ya kweli ya kutaka kuondoka kunako lebo ya WCB Wasafi baada ya Rayvanny ambaye alikuwa mwisho kuondoka lebo ya WCB, basi anakuwa ni msanii wa nne kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi, ambapo alianza Rich Mavoko, Harmonize, Rayvanny na Mbosso.